Akuje aseme.
Atakaribishwa kwa style. Anakaribishwa kwa style Mheshimiwa His Excellency anakuja pole pole.
All right.
Kila moja sasa simama tafadhali. Kila moja tusimame kidogo, tusiwe kidogo.
Kwa dakika moja tusimame tu wote pamoja, dakika moja. Tukaribishe gavana wetu His Excellency koti moja.
Nyorosha, nyorosha miguu kidogo. Hebu tusimame kidogo.
Anakuja na timu nzima ya wasanii eh?
Yes.
Wapi makofi wana Kapseret? Ah, DJ bwana, DJ, what's going on DJ? DJ, DJ, DJ.
Akalasunet Tait. Nengu nekirirena kiuswon bekab.
All right, asante sana.
Haya, asante sana. Asante artist. Pigia makofi tafadhali. Wako na roho ya kuimba lakini mvua inakuja pale. Leo tuko na mgeni wetu Mheshimiwa Mbadi CS pamoja na viongozi wote hapa na kiongozi wa mji huu Mheshimiwa Oscar Sudi engineer, sisi wote ambao tumekuja kushiriki kwa mambo ya empowerment. Wacha niwasalimie kwa jina la Yesu. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amen tu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Sisi tuko kwa broad base Opak Ruoth. Ambuji semeni tu amen. Omona na bakwe. Mriega. Bas, yangu ni machache sana kwa sababu ya hii mvua. Nataka niseme maneno mawili na nusu. Neno la kwanza ni kwamba Uasin Gishu pamoja na uongozi wetu wa rafiki yetu Oscar Sudi na mambo ya empowerment tumewekwa kwa rada na flag ya juu sana kwamba hata Kenya wanajua Uasin Gishu tunaenda mbele. Ya pili, sisi tumekuwa na mji mkuu ambayo tunaita Eldoret City. Tunataka tuchukue nafasi hii kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba tunawapatia ile environment mzuri ya kufanya biashara. Hiyo soko yetu ya Kapseret hii ambayo tulilaunch na Oscar Sudi, hiyo speed inakuja naye, tunataka tuharakishe ili wafanyabiashara wakuwe na nafasi yao ya kufanya biashara. Kule town, ile soko kubwa ya orofa 8 inakuja, tunataka tuhakikishe sisi na empowerment tuko pamoja. Nataka nimwambie CS Mbadi, karibu sana. Mambo ya broad-based imesaidia sisi. Tunapokaa hivi leo, hii ndio broad-based tunasema juu yake. Tuko na Wakikuyu hapa, tuko na kutoka Nyanza, tuko na Waluhya na Wakalenjin. Na kwa sababu tuko hapa pamoja, tunasema kwamba tunaungana na Rais William Ruto na Baba Raila Odinga kwa mambo ya broad-based government. Hiyo broad-based sasa imetufanya tufanye kazi kama watu ambao ni jamii moja, na tunakashifu mambo mengine yote ambayo yanaweza kutuweka kutatanisha kwa mambo ya kikabila na mambo ya uchochezi ya kisiasa. Sisi hatuna wakati ya kusikia hiyo. Na nikimalizia, Bwana Mbadi, sisi Uasin Gishu hapa tunajua ni siasa ya fedha, na siasa ya fedha hapo ndio mambo yote iko ndani. Tuko kati ya viwanja ambavyo tunategemea hapa, kuna moja inaitwa 64 Stadium, na tungependa uangalie angalia hapo ndani Bwana CS, hapo mahali hiyo vitu iko, utusaidie tukamilishe hiyo stadium hiyo. Ile ya Kipchoge saa hizi inaendelezwa na kandarasi mwingine, na mimi najua tukifika pale tutafaulu. Alafu pia tunaposonga mbele, Bwana CS, sisi tunasema leo tuko na hafla ya jamii ya Wajaluo hapa Eldoret, na tumesema tumalize haraka hivi, tupatiane hivi vitu ili sisi tuende tusalamie wale pale, ndio tuweke simenti pamoja, tukae kama jamii moja. Asante sana watu wote ambao tumeona wafanyabiashara mbalimbali.
Kwa sababu ya hiyo saa na hiyo mvua, wacha mimi niwachie hapo. Mimi ni watu watatu mara moja ama wanne. Mimi ni Wesley Rotich, governor ya Elgeyo Marakwet. Pia mimi ni Lusaka, governor ya Bungoma. Pia mimi ni Sang, governor ya Nandi, na pia mimi ni Sakaja, governor ya Nairobi, na pia mimi ni koti moja, governor ya hapa. Let pesa nipeane. Hiyo ni network kama sio network? Ya Wesley ni 100,000, ya governor ya Nandi Excellency Sang 200,000, ya Lusaka 100,000, alafu ya Sakaja 1,000,000 inakuja, alafu yangu pia 1,000,000. Asanteni sana na Mungu awabariki. Wapi mwenye anashika? Asante sana. Ya Sang.
Sakaja.
Kwa heshima kubwa, naona tumechoka kidogo. Breathe in. Haya, nataka tusimame tukaribishe waziri wetu, rafiki mkubwa ya Mheshimiwa William Ruto, kupandisha uchumi.
Erokamano. Erokamano jathurwa.
Sasa
Haya, wote tumkaribishe sasa.
Oromo kod kawuono. Karibu nyumbani.
Riwruok ateko.
Hapa kuna wasiwasi. Hey. Wana Kapseret, wapi makofi ya Mbadi jameni? Wapi makofi ya CS wetu? Makofi. Kitu hakuna wasiwasi kabisa. Kapseret hatuna wasiwasi kabisa. 1 2 1.
Haya, haya.
Haya, asante DJ, asante.
Haya, asante.
Erokamano.
Haya, asante sana watu wa Kapseret. Hamjamboni? Hamjamboni tena. Asanteni sana. Chamgei. Chamgei. Gavana wa hapa, rafiki yangu Koti Moja, na pia rafiki yangu Oscar Sudi ambaye tumekuwa naye bunge kwa miaka 7, na wabunge wengine, viongozi wenzangu na wananchi wa Kapseret. Wacha niseme tena mjamboni. Wakati ama muda imesonga, nitasema tu machache. Nilialikwa hapa na ndugu yangu Oscar Sudi, akaniambia lazima nikuje hapa kwa hii sherehe muhimu, lakini sikujua itakuwa hivi. Aliniambia ni economic empowerment. Kwa hivyo nilikuwa nafikiri ni harambee tu ya kawaida ya kuchangisha pesa kiasi ya kusaidia wamama wachache ama vijana wachache. Lakini kitu ile nimeona hapa imenishangaza sana. Hii iko level ya juu zaidi. Hii iko level ya juu na hii inahitaji akili. Ndugu yangu Oscar Sudi, umepata A+. Hii ni A+, hakuna hata kuongea tena. Hii ni A+. Ama kuna mtu anakataa hiyo? Kwa hivyo mkipata kiongozi kama huyu lazima mchunge yeye, watu wa Kapseret. Juu mkipoteza huyu kiongozi, kupata mwingine itachukua hata miaka 100. Mchunge huyu mjamaa, kama anataka kuendelea na kazi aendelee. Wangapi wanakubaliana na mimi Oscar Sudi aendelee kuchapia watu kazi?
Ya pili, mimi nimekuja hapa kama waziri wa fedha, na nikimalizia nita flag off officially. Nimepata hii, mmenipea kazi kiasi ya kuflag off, na hiyo itabaki kwa record. Mimi ndiye nimekuwa mgeni mashuhuri. Unajua, nilikuwa nafikiri tutakuwa hapa na deputy president. Kumbe Oscar aliamua deputy president hatafika hapa, Mbadi ndiye atakuwa mgeni mkubwa. Sasa wacha niseme siasa kidogo ya maendeleo. Unajua siku hizi mimi ni mfanyakazi ya serikali. Mimi ni mtu wa mkono ya William Ruto siku hizi. One year ago kama mngeambiwa ati Mbadi atakuwa mtu wa mkono wa William, ungeuliza uko na akili timamu kweli? Lakini siku ya leo tuko hapa. Na mimi nataka kusema ukiwekwa kwa kiwango fulani katika uongozi, lazima ujue you have got a responsibility. Kuna vitu lazima ufanye tofauti. Kuna vile inatakikana uongee kama kiongozi. Ukipewa uongozi ukuwe deputy president wa nchi, maneno inatokea kwa mdomo yako, lazima watu waone huyu ni mtu anafaa. Huwezi kuanza kugawanya watu, kuongea kwa msingi ya ukabila. Ukiamka asubuhi ukabila, mchana ukabila, usiku ukabila. Na Kenya tuko kabila 40 na kitu. Na Mungu hakukuwa mjinga kutuweka hapa nchi na tuite hii nchi Kenya. Na hiyo ndiyo sababu ninapenda rais. Dunia mzima, ulimwengu mzima, huwezi pata mtu amechaguliwa kuwa rais, hata kama ni ngumu namna gani, atoe mtu sehemu ingine ama mrengo ingine aweke kama waziri wake wa fedha. Hiyo kitu ni mtu mmoja tu ndiye anaweza fanya nchi hii yote, dunia hii yote, na ni William Ruto. Hata ukienda London, hata ukienda Washington, hata ukienda Beijing, hakuna kiongozi anaweza chaguliwa na achukue mtu mwingine kutoka mrengo mwingine wa siasa, mtu ambaye hakukampeni na yeye, mtu ambaye hakumpigia kura, aweke kama waziri wake wa fedha. Unaweza pewa waziri yeyote, lakini si ya fedha. Ama hapo nimesema uongo? Hiyo inamaanisha William Ruto is a different leader. He is a courageous leader. He takes risks. He did not know that once he picks Mbadi to be his minister for finance, what will he do? But I want to assure you that mimi sita let down, sitamwangusha. Sitamwangusha, nitachapa kazi na bidii yote na uwezo wangu wote na akili yangu yote nimeweka kwa hii kazi ili tuone uchumi yetu imesonga mbele. Wakati Ruto alichaguliwa miaka miwili iliyopita, alipata uchumi ya Kenya ilikuwa mbaya zaidi. Unachaguliwa na deficit ya nchi ni trilioni 1. Unachaguliwa na deni hata hujui utalipa namna gani. Nikisikia watu wengine wanasema ati ameshindwa kazi, serikali imeshindwa kazi. Kuna watu wengine wanafikiria mtu akimaliza miaka miwili anaweza badilisha Kenya ikuwe Washington, Beijing ama London. Hiyo haiwezekani. Lazima tuanze mahali na tusonge mbele. Na hiyo kazi imeanzishwa, kazi inaendelea. Kitu muhimu kwa binadamu ni chakula. Wakati Ruto alichaguliwa, tulikuwa tunaweka masufuria kwa kichwa juu chakula haikukuwa Kenya.
Sijaona mtu yeyote anaenda street, hata Riggy G mwenyewe ama Kalonzo, akiweka sufuria kwa kichwa. Hiyo ni kumaanisha siku hizi kuna chakula watu wanakula. Na hiyo chakula imetokea wapi? Serikali kuna na mpangilio ya kununua fertilizer na kusubsidize fertilizer ili wakulima sasa wanapata fertilizer na bei rahisi na wanapanda mahindi, na weather pia Mungu ametusaidia tunavuna mahindi na chakula ya kutosha. Kuna mwenzangu aliongea hapa juu ya sugar. We have been importing sugar in this country. For the first time, Kenya is now registering and recording that now we are not importing sugar anymore. Very soon, we are going to export sugar. Maneno ya maisha,